Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kuchukua fursa hii tena kukukaribisha katika kipindi chetu. Leo tunaenda kuangalia kipindi muhimu sana. Unajua wewe kama kiongozi, kuna mambo ya muhimu ya msingi sana kujua ambayo yanaambatana pamoja nawe. Series iliyopita tuliwahi kuzungumzia kitu kinachoitwa swala zima la utawala binafsi ama uongozi binafsi, uongozi wa kujiongoza wewe mwenyewe, na tukaweka foundation kwamba wewe hauwezi kuwaongoza watu wengine bila kuwa na uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Sasa leo tunaenda kuangalia kitu kingine kinachoitwa ni nidhamu binafsi ya kiongozi. Unajua nidhamu binafsi maana yake ni kwamba kiongozi ni pale unapokuwa unaongozwa wewe mwenyewe na kanuni, unaongozwa na maadili, unaongozwa na dhamira yako wewe mwenyewe. Uongozi hautegemei wewe kuongozwa na hisia. Kiongozi tunategemea kuongozwa na maadili, unaongozwa na kanuni mbalimbali, lakini pia unakuwa unaongozwa na dhamira yako kama kiongozi. Sasa leo tunataka tuende tuangalie mambo muhimu kama matano hivi yanayohusu masuala mazima ya nidhamu binafsi. Unajua nidhamu binafsi ni pale unapokuwa unafikia wewe mwenyewe kufanya kitu fulani bila kuwa na mtu ambaye anakufuatilia ama anakuongoza. Wewe kama ni mkulima kwa mfano, huwezi kufanikiwa kufanya kazi yako ya kilimo vizuri kama utategemea kwamba ikifika muda wa asubuhi aje mtu akuamshe kwamba nenda shambani ukalime. Ama wewe unajua kwamba ni mfanyakazi, unasoma mahali, unafanya kazi, lakini huwezi kutegemea kwamba ili ufanye vizuri sana kazi yako inabidi mtu mwingine aje akufuatilie, akwambie amka uende kazini, akufuatilie. Hapana, huwezi kufanikiwa kwa mtindo kama huo. Ama wewe kama ni mwanafunzi unafahamu kabisa kwamba unahitaji kusoma kwa bidii ili uweze kufikia malengo yako. Hatutegemei wewe uweze kuwa na tabia ya kuhitaji mtu mwingine ndo anakuja kukupushi kutengeneza ratiba, kuamka uenda asubuhi, anakufuatilia kama umefika masomoni ama hujafika. Huwezi kufanikiwa ama kufanikisha ndoto zako za shule kwa mtindo kama huo. Ni lazima we mwenyewe uweze kuwa na nidhamu binafsi ya kuweza kukuongoza ili uweze kupush mambo yako na kufikia pale kwenye viwango ambavyo wewe mwenyewe unatamani uweze kufika. Kwa hiyo kwenye swala zima la nidhamu binafsi kuna mambo muhimu nimekuambia kama matano tutaangalia. La kwanza ni nidhamu ya muda. Wewe unajua kwamba kama kiongozi swala la kutunza muda ni swala muhimu sana, kwa sababu tunasema kwamba muda ni mali. Time is money. Waliwahi kusema wazungu kwamba muda ni fedha, lakini kimsingi muda ni rasilimali muhimu sana, kwa sababu muda ukishatoweka hamna namna utarudi. Ndio maana katika maisha siku hizi tunasema kwamba sio muda unaokwenda bali ni sisi tunaokwenda, kwa maana ya kwamba ikifika kesho mwaka umeisha, maana yake kuna sehemu kubwa katika maisha yako imekwisha potea. Ndio maana niliwahi kusema kwenye somo moja kwamba wewe huhitaji kwamba uweze kuangalia kwamba kufanya kitu ambacho we mwenyewe hujui malengo yake yatafikiaje. Kwa nini? Kwa sababu hamna sababu ya kupoteza muda kama rasilimali muhimu. Ni lazima tufanye vitu kulingana na wakati unaotakiwa. Kwa hiyo swala la muda kama kiongozi ni muhimu. Unajua unaweza ukawa kiongozi unahitajika kwenye vikao, unahitajika kuwakilisha taasisi ama kujiwakilisha we mwenyewe mahali fulani ama kuwakilisha familia yako. Kwa hiyo usipoweza kutunza muda, manake itakusumbua sana, kwa sababu kuna mahali unatakiwa wewe ufike, uweke mipango fulani, labda wewe ndo unatakiwa uongoze ajenda, uangalie vizuri zimekaaje, zimekaa vizuri, kama kuna mapitio yoyote yafanye kabla ya kuwaongoza wenzako katika kikao. Kwa hiyo usipoweza kutunza muda na kuheshimu muda, maana yake ni kwamba wewe nidhamu hiyo itakuwa ya muda, ukiwa hauna, maana yake itakusababishia tatizo la wewe kutofanya vitu vyako kwa wakati, na hatimaye heshima yako kama kiongozi ikaweza kupungua ama kuporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo swala la muda ni swala ambalo ni la msingi wewe kama kiongozi kulizingatia, kuwa na nidhamu binafsi, kujiandaa kwa wakati, kufika kwa wakati na kufanya mambo kwa wakati unaotakiwa. Hiyo itakujenga na kukupa heshima kubwa sana katika masuala unayoyafanya. Jambo lingine ni nidhamu ya maneno. Nidhamu ya maneno. Unajua Waswahili wanasema kwamba maneno ni mkuki, yakishaachiwa pap, hamna namna yoyote unaweza ukayageuza yakarudi. Kwa hiyo na pia huwezi kujua au kuestimate madhara ya pale ule mkuki utakapoenda kutua. Kwa hiyo kama kiongozi, nidhamu ya maneno ni muhimu. Angalia aina ya maneno unayoyatumia wewe Kama yanaweza yakajenga ama yanaweza yakabomoa. Huwa wanasema kwamba kwenye improvement kuna aina mbili, unaweza ukatumia negative enforcement au positive enforcement. Sasa inategemea ni njia gani unazozitumia ambazo zinaweza zikakuwezesha wewe kuhakikisha kwamba unajenga zaidi ama wakati mwingine unadororesha ama unabomoa zaidi. Kwa hiyo swala zima la nidhamu ya maneno, wewe fikiria kwamba kama ni kiongozi wewe uko kwenye kikao, alafu katika kile kikao anazungumza mjumbe maneno ambayo yanaweza yakawa hayana tija kulingana na kile kikao, lakini what is your reaction, what is your feedback ambayo unaitoa kwa wajumbe au mjumbe yule kwenye kile kikao. Kwa mfano, unapokuwa umesikia labda maneno ambayo umeona kwamba wazo hili ni muhimu ama linaweza lisiwe muhimu sana, lakini kwa sababu limetolewa kwenye kikao na kiongozi ukamwambia wazo lako zuri tumelipokea, tumelichukua na tuhakikisha kwamba kazi inafanyika, mtu ataona kwamba kuna consideration umefanya. Lakini ukimblast ama kumrudishia maneno ambayo yakamtoa kwenye ile mood ya kikao, manake ni kwamba sio yeye peke yake utakuwa umemuumiza, unaweza ukawa umeumiza kikao, lakini vile vile unaweza ukawa umejiumiza wewe mwenyewe, kwa maana ya kwamba kile ambacho wajumbe watatafasiri kwenye kikao kinaweza kikapunguza uwezo wa heshima yako kama kiongozi na watu wakashindwa kuheshimu. Kwa hiyo nidhamu ya maneno ni kitu cha msingi sana, na maneno niliwahi kuambia kwamba vitu vingi vinavyoweza kufanya wewe ukafanikiwa kama kiongozi ni pamoja na maneno yako unayoyatumia kwa watu ambao unaongoza ama kwa watu wale ambao wewe unaishi nao ama kushirikiana nao katika mambo mbalimbali. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho tunakiangalia kwenye nidhamu binafsi ni swala zima la nidhamu ya fedha na mali. Nidhamu ya fedha na mali. Wewe kama kiongozi, ndugu yangu, unajua fedha ni kitu ambacho kimedondosha watu wengi. Usipokuwa makini na fedha, zinaweza zikakusababisha wewe ukapata hasara kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano, tuchukulie tu mfano kwamba wewe ni kiongozi katika familia, lakini kimsingi matumizi yako ya kifedha hayana uhusiano na malengo ambayo watu wanaona kwamba ni objective ama ni malengo mahususi ya kuweza kufanikisha mambo fulani katika familia. Kwa mfano, wanafamilia wanalalamika kwamba mambo fulani hayapatikani, au chakula, malazi, vitu ambavyo wanafamilia wanahitaji kuwa navyo, lakini wakiangalia wanaona kama baba, mama wanazo fedha na wanazitumia kwa matumizi mengine ambayo yanayokidhi mahitaji ya kifamilia. Kwa hiyo kimsingi watu wataona kwamba wewe si mtumiaji mzuri wa fedha. Lakini sio hivyo tu, kwa viongozi hasa katika mataasisi na katika jamii, lazima swala zima la fedha uweze kuangalia umuhimu wake, kwamba ni namna gani unazitumia au zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo au malengo yaliyokusudiwa kitaasisi yanafikiwa. Lakini vile vile wewe mwenyewe usiwe ni chanzo cha kufuja zile fedha, kwa sababu fedha ni rasilimali, maanake zisipotumika vizuri, bila shaka hamwezi kufikia ndoto au malengo ya kitaasisi au hata ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Unajua kuna wakati ambapo mimi nimezungumza na watu mbalimbali. Kuna nyakati unaona kabisa kwamba fedha ndo zinazo determine ni matumizi gani mtu aweze kuingia, lakini sio kwamba mtu anayo matumizi alafu ameweza kutengeneza mpango ama ameweza sasa kuzionyesha kuzitumia zile fedha kutokana na matumizi aliyokuwa nayo. Unapokea fedha baada ya kufanya kazi yako au umepata fedha fulani, pale ndo unaanza wewe kwenda kununua ama kuchukua vitu ambavyo pengine visingekuwa au havikuwa kabisa kwenye mpango wako wa kawaida. Lakini pia fedha zimesababisha watu tu wanafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa hata na taratibu za kawaida za uendeshaji wa mambo, rushwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala zima la fedha na mali ni vitu muhimu sana au ni nidhamu muhimu sana ya kuiangalia wewe kama kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaweza uka-aspire kufika mahali fulani na ukadondoka ghafla. Kwa nini? Kwa sababu ya means uliyoitumia kwenda pale unapotaka kwenda. Lakini vile vile unaweza ukafika kwa njia njema nzuri kabisa. Ukishaingiwa na tamaa ya fedha na mali, unaweza ukajikuta kwamba ghafla vinakudondosha chini. Kwa nini? Kwa sababu hizi fedha ni muhimu sana tunapokuwa nazo. Lakini pia hizi fedha tusipoweza kuzitumia vizuri, ama zinaweza zikaharibu kabisa reputation yako uliyokuwa nayo kama kiongozi. Kwa hiyo swala la nidhamu ya fedha na jinsi tunavyotumia fedha na mali Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo yetu kama viongozi au malengo yako kama kiongozi, malengo ya kitaasisi au kampuni unayoongoza, ni muhimu sana kuweza kuwa na nidhamu nzuri ya fedha, jinsi ambavyo unazisimamia ili ziweze kufikia matunda ya kile kinachotarajiwa. Jambo lingine la nne ambalo tunaweza tukalicement kwenye swala zima la nidhamu binafsi ni swala zima la hisia, swala la emotions. Wewe unajua kwamba kuna nyakati watu wengi wameingiwa na hisia ambazo zikawa drive wakafanya mambo ambayo sio sawa. Wewe unaona kwamba kuna watu wengine viongozi mashuhuri kabisa katika mataasisi mbalimbali makubwa, unaweza ukakuta kwamba kaandikwa kwenye gazeti au katolewa kwenye vyombo vya habari kwamba yeye amefanya kitu fulani, amekamatwa na mtu fulani, wanafanya vitu fulani ambavyo pengine sio sahihi kimaadili ya kijamii. Kwa hiyo mwisho wa siku zile hisia zako usipoweza kuzitengenezea mechanism ama uratibu mzuri ama control nzuri, maana yake ni kwamba zinaweza zikakufanya wewe ukapelekea mambo mengine yakafanyika ambayo sio mazuri na yakaangusha kabisa reputation yako kama kiongozi. Ndio maana niliwahi kutoa somo moja la kiuongozi kwenye self leadership, niliwahi ama uongozi binafsi, niliwahi kusema self awareness ni kitu muhimu sana, yani kujitambua. Wewe unajua kwamba unaweza ukawa unatumia kileo fulani kidogo, lakini jaribu kuangalia to what extent kina kudrive. Alafu je, unaweza ukawa na controls baada ya kuwa umekitumia hicho kinywaji? Kama una control, niliwahi kukutana na mzee mmoja aliwahi kuniambia kwamba mimi niliacha kunywa pombe baada ya kugundua kwamba kila siku asubuhi watu walikuwa wanakuja nyumbani kwa mashtaka kutokana na kwamba baada ya mimi kuwa nimepata kileo jana, nilianza fight, nilianza kupigana, nilianza kuwatolea watu maneno ambayo sio mazuri, maneno ya kashfa. Kwa hiyo alivyoona ile frequency ama watu wamezidi sana kuwa wanaleta malalamiko hayo nyumbani, akaona kwamba kwani nikiacha kutumia kileo kutakuwa na shida gani? Akagundua hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo kuanzia wakati ule akaamua kuacha kutumia vileo kwa sababu aliona kwamba vile vileo vinamletea shida katika jamii yake. Kitu kingine cha tano na cha mwisho ni kwenye nidhamu binafsi, ni swala zima la image yako, tunaweza tukasema taswira yako kama kiongozi katika jamii. Ni muhimu sana kulinda taswira yako, your personality, jinsi ambavyo unaonekana, jinsi unavyotenda mambo yako na jinsi ambavyo una engage watu katika kuhakikisha kwamba mambo ambayo mnataka kuyafanya yanafika kwenye hatua zinazofikiwa. Hicho ni kitu muhimu sana, ni nidhamu binafsi. Kwa nini? Kwa sababu wewe usipokuwa na hiyo nidhamu binafsi, maana yake kwamba vitu vitaenda tu bila kufuata utaratibu wowote, na pia taswira yako katika jamii yako, maana yake ni kwamba utashindwa kuilinda, utashindwa kuisimamia, alafu itashindwa kukupa kile ambacho wewe ungetamani uweze kukifikia. Kwa hiyo hayo mambo muhimu matano ni mambo muhimu sana kwenye maeneo tunayosema kwamba nidhamu binafsi kama kiongozi, lakini pia nidhamu binafsi ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufikia matunda ama kiwango cha uongozi ambacho wewe ungetamani uweze kufikia na ukapata matokeo makubwa sana. Nakushukuru sana wewe kwa kuweza kutufuatilia katika series hii. Napenda nikukaribishe tena katika series nyingine ambayo tutaenda kuangalia mambo mengine mbalimbali. Tumeshaona kwamba hizi series kadiri tunavyoendelea nazo, wewe zinaendelea kukuweka kwenye sehemu ya kukujenga zaidi na kukufanya uweze kuendelea kuwa maridadi zaidi. Na nifunge kwa kusema kwamba wewe ukiweza kuwa vizuri sana kwenye matumizi mazuri au kuona umuhimu binafsi yako kuweza kujiongoza mwenyewe, itakusaidia wewe kuweza kuwa na nidhamu binafsi, na hiyo nidhamu binafsi inaweza ikawa ni chimbuko la kufanya mambo mengi mazuri na taasisi yako ama wewe mwenyewe binafsi ukaweza kufikia yale matarajio ambayo yanatakiwa. It begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na karibu sana.